Kilio cha wananchi wa mkoa wa ARUSHA ni barabara. Nasema haya mbele ya Waziri wa Fedha kaka yangu Daktari Mwigulu Nchemba pamoja na waziri wetu wa ujenzi na timu nzima ya wizara ikiwa naongozwa na mtendaji mkuu, katibu mkuu wetu wa ujenzi, ya kwamba tunaomba sana ARUSHA mtutazame kwa jicho la tatu ama la pili, itategemea na namna ambavyo lugha nzuri inaweza kutafasirika. Lakini kwenye mambo mengine yote huku mkoa wa ARUSHA umdai Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa aliyoyafanya sio kwamba barabara ndio kigezo cha sisi kupiga kura, la hasha.
Yes.
Tunazo sababu za kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa ARUSHA. Na ukiona wananchi wana amani, wanaishi maisha mazuri, ni kwa sababu uchumi unazidi kuimarika katika mifuko yao, na hii ni kazi nzuri sana ambayo amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi pamoja na mkuu wa mkoa, niseme kwamba mtiririko hapa tunakokwenda kuanzia sasa tunakokwenda utaongezeka kasi. Mheshimiwa, tutaongeza hiyo kasi. Na kwa umahususi wa mkoa wa ARUSHA, na hapa mkuu wa mkoa ameelezea, na tulikuwa wakati anaelezea tulikuwa tunateta hapa na katibu mkuu pamoja na mtendaji mkuu na waziri alishanidokezea, tutaweka hicho kipaumbele Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na hata lile la barabara inayoenda uwanjani tulishaongea, nadhani watengeneze design. Hayo yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tengenezeni design, fanyeni utaratibu, kamilisheni ili usikamilike uwanja, barabara iwe haipo. Nchi yetu inapiga hatua kubwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, hatuwezi tukaongeza uzalishaji alafu tukakosa barabara za kubeba yale tuliyoyazalisha. Kwa hiyo hiki kwetu sisi ni kipaumbele, na nimeongea na waziri na nimeongea na mtendaji mkuu hapa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu anatuelekeza, serikali ni moja kwenye haya mambo, hatuna itifaki.
Ndio.
Mara zote tutaenda kama timu moja ili kuweza kuhakikisha kwamba haya tunayasukuma.
Sasa yako mambo mengi ambayo mmenielekeza na mimi nataka niwahakikishie, mimi na jopo langu tumeyapokea. Hilo ni jambo la kwanza. Tumeyapokea kwa sababu tunayo maelekezo tuliyoyasema. Nimetumwa kazi hapa na Rais Samia. Anaifungua hii corridor vizuri mno kuanzia Bagamoyo kule kwenda Makurunge. Kuna mkandarasi yuko pale sasa hivi, ili mtu anayetoka Dar es Salaam kuja ARUSHA asipate tabu sana ya kuingia katika foleni za mpaka Chalinze. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tu, haya si maneno tu. Tuna bilioni 488 za kufanya kazi hizi zilizotolewa na shirika la maendeleo la Japan, yani JICA, kwa ajili ya kuendeleza muundombinu huu. Sasa mkuu wa mkoa, ukitazama utaona kwamba kuna vipande vitakavyobakia hapo, hasa kile cha kutoka Tengeru Usarifa kwenda Kia na kutoka Kibororoni kule kutoka kule Moshi kuja pia vile vile Kia na labda kutoka Moshi kuelekea mpaka Himo. Sasa tukianza na hiki hapa, nimeshatoa maelekezo mahususi. Tutengeneze design na study haraka, kisha tumpelekee Mheshimiwa Rais kwa maelekezo zaidi, ili tuitafutie fedha barabara hiyo na yenyewe itanuke. Na hii ni sehemu muhimu sana ya kile ulichokisema cha maandalizi ya jambo kubwa la AFCON ambalo nchi yetu itakwenda kuwa mwenyeji mwaka wa 2027. ARUSHA hoye! Rais Samia hoye!